Hello, my name is Pratap Patel. Come to Tanzania. I'm going to be a teacher. I will be teaching Kiswahili. What are you laughing? You think I can teach Kiswahili? I'll be teaching Kiswahili. You know, in India we learned Kiswahili. There was a school there, and we were all going to learn everything. We started with IO, and then we came with Tateti Tutu, and then we came to Kake Kikuku, and then Mami Mimumu, and Bambi Bim Bumbu, and everything we learned. So I can speak Kiswahili, I can even read. Let me give you an example. Let me take this book. It's called Hadithi ya Omslopogaas. Siku saba zilikuwa zimepita tangu mwanangu mpenzi alipozikwa, na jioni ilipofika nilikuwa nikitembea huko na huku chumbani mwangu, nafikiri mara mlango nabisha. Nikaenda nikafungua mlango mwenyewe, kumbe rafiki zangu wa zamani Sir Henry Curtis and Bwana John Good wapo nje. Niliwakaribisha ndani, wakaingia chumbani, wakakaa mbele ya moto uliokuwa unawaka humo. Mefanza hema kuja kunitazama. Hawakujibu neno ila Sir Henry alisindilia tumbaku yake katika kiko chake akaiwasha kwa kaa alilolitoa motoni. Alipokuwa akinama mbele kufanya hiyo, moto uliwaka zaidi ukaangaza chumba. Nikafikiri jinsi hiyo mtu aliyo mzuri mno. You see, I can read Kiswahili, so I can teach Kiswahili. What is the problem? Because Kiswahili is not only that Kiswahili is for Waswahili, but anybody can do that if anybody is learned. So I'm going to teach Kiswahili, and I heard that in Tanzania there is shortage of teachers for primary school. Kwa hiyo mimi nitafundisha primary school. I'll be able to teach Methali, Simba Menda Pole Kugonjwa, Haba na Haba Iko Mapenzi, Mtaka Uvunguni, Inua Kitanda, na Usipoziba Ufa Watu Watachungulia Dari. So it is easy. Thank you.